Qala rahimahullah, wal halifu bighairi llah, na kuapa kwa asiyekuwa Allah. Kuapa Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kuapa kwa viumbe vyake, ama sisi hatufai kuapa isipokuwa ni kuapa kwa ajili ya Allah peke yake. Tukiapa kwa asiyekuwa Allah tutakuwa tunafanya ushirikina. Nadhani eleka. Huwezi kusema washams jana nilikuja, taambia ni mshirikina. Lakini Allah ana haki ya kuapa washams walqamar wallayl walasr. Kalhalafi mathalan bilkaaba, mtu akaapa kwa alkaaba, walkaaba ni ushirikina. Ama wa rabbil kaaba hii la basa, kwa mlezi wa alkaaba ambao ni Allah. Au alhalif bin nabii, ama mtu akaapa kwa mtume alayhi salatu wassalam ni ushirikina. Au alhalif bi shay'in min albiqa au alamkina, au kuapa kwa sehemu yoyote, na hapa na Makka na Madina. Au alashkhas, au kuapa kwa watu, au ghairi dhalik, ama sio kwa haya. Faqad jaa an nabiyina sallallahu alaihi wasallam annahu qala, imekuja kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam asema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, yule ambaye atakayeapa kwa asiyekuwa Allah amefanya ushirikina au amefanya ukafiri.